Anaimba.
Asante sana.
Mjomba Dr. Mabera, mwanamuziki ambaye katika historia ya Tanzania toka alipotoka Lake Jazz Kigoma hajahama bendi. Kama kulishwa jaza na msondo, huyu kalishwa jaza huyu. Mwana Kigoma.
Ndugu wananchi, karibuni sana kwa siku ya leo. Asanteni.
Kuna mwingine ambaye watu wanamjua Justin Timberlake, David Craig, lakini mimi binafsi nasikiliza sauti. Sauti zinagawanywa katika kitu kinaitwa octave, ile range ya 1 to 4. Sijaona mwanamuziki kama Super Stereo Hassan Rehani Bichuka. Yeye anatoka Sikinde, ngoma ya Ukae. Sijaona. Nilikuwa mnacheza. Eh bwana, usicheze, hakuna sauti kama hii Tanzania, Afrika nzima.
Mimi nasema hivi,
Hakuna cha Tabu Ley, nyinyi wenyewe mashahidi.
asanteni sana. Mimi nafikiri nimeanza music miaka 73, niko Nuta.
Nasikitika
Unanisengenya bure Bwana o, unanisengenya bure Bwana o, aye, unaniteta na kunicheka, aye, unanisengenya bure, aye, na wala sijali tena, sina hofu, mwisho wake utachoka, inenda na kwa bia.
mama, unanisengenya kila nipitapo, nipe hakimu alipo ni hukumu. Tumpigie makofi. Alafu kuna mwanamuziki mmoja huyu, yeye ni Mnyantuzu, anatoka kwa mzee wa mapesa Cheo Bariadi, sasa hivi anaitwa Mustafa, lakini jina lake ni Charles John Ngosha. Karibu, piga besi hatari sana. Kishacheza na Sikinde, kishacheza na Ndekule, vikundi chungu mzima bana. Sasa sijui yuko wapi. Kongoman, Bongo Man kashamchukua huyu, kazunguka naye ziara ya Afrika, akasema hamna mtu anapiga besi kama wewe, hata Shaba afanye vitu kama hivyo mpaka Amerika. Sasa namkaribisha mfalme mwenyewe wa muziki Tanzania, Kikumbi Mwanza, mpango mwema, King Kiki. Kaja na Orchestra Foveti, Safari Nkoi, Masantula, Maki, Double O, na yuko sasa hivi na Le Capital.
Mafuta. Hamjambo? Hamjambo?
Haya, wasikia mjambo? Mafuta.
Mafuta.
Kuna mwanamuziki mwingine kutoka Jamhuri ya Watu wa Kongo, ameanza na vikundi vikubwa sana Kongo wakati ule. Mnakumbuka kundi lilikuwa linaitwa Rico Jazz Santa Fe, Baba Gaston na Ilunga Ilunga, akaja nchini vile vile Kabea Badu, mzee wa ziada huyo. Umenionyesha mazuri toka mdomo wako, bila kushindwa nikaamini, bila shaka o mama, ona mwenzangu nina mengi moyoni, nasikia ni kuzuri, jioni kuna upepo. Huyu ndo mzee mwenyewe Kabea Badu.
Jambo.
Inatosha, ngoja niangalie pale. Joseph Bernard. Joseph Bernard huyo mmoja wapiga saksa hatari sana, kaanza huyu mbali sana toka Safari Trippers huko, kaja Da International, Sikinde ngome ya Ukae. Sasa hivi anaitwa Yusuf Bernard. Jamani, maendeleo haya. The chanteur, the president du chanteur du monde, Mafumu Bilali Bombenga Super Sax, mmoja wapiga sax hatari sana nchini hapa, bendi zote bima. Anataka kutuonyesha sasa maneno hayo. Sasa ukiondoka nyinyi hapa wazee wa zamani hao vijana wa sasa hivi wa Mbagara, sijui kama wanayaweza ya maneno haya. MK Group, African Stars. Hilo African Stars mnayosikia leo inaitwa Twanga Pepeta. African Stars ilikuwa ya kwake huyu kabla haijaitwa Twanga Pepeta. Inatosha Mafumu.
Assalamu alaikum.
Mustafa Hamisi Pishu, Pishu General, miongoni mwa wapiga rhythm wachache sana nchi hii. Bishanga Bashaija. Kagera huko. Hebu nipe Arabia Fadhili. Nipe Arabia Fadhili. Ndi. Acha mchezo bwana. Acha mchezo, acha mchezo, acha mchezo. Inatosha. Shaban Lendi, Shaban Lendi. Shaban Lendi nakuomba. Mzee mkulu huyo, mmoja puliza saksa hatari sana walobaki nchini huyo.
Kama unakumbuka alikuwa na Abdul Makelele wa shirika na kina Abdul Salvador, anatisha. Sasa hivi karudi Sikinde. Nipe kidogo. Yes. Inatosha, inatosha, inatosha. Jefasto, Habib Jeff. Toka Safari Trippers. Kaka mkubwa, Da International. Sikinde ngoma ya ukae. Mtu wa ngoma huyo.
Wakubwa shikamoni, wadogo marahaba.
Watu wanapenda wanasemaje, nimetembea pande nyingi za dunia. Conjesta, mtunzi Ali Tumba, Jamwaka Ali, tafadhali. Piga tumba huyu, kisha piga akiwa na vikundi vingi, Sikinde, OSS, sasa hivi karudi Sikinde tena. Ah! Huyu bwana nikimtaja nakumbuka Tabora. Ameanza na orkestra Sona Sona, akaenda Dodoma International, akaja Juwata, akaja Sikinde, wakamvua nguo na ulinitalaki kwa tarakare ya Super Motisha Shaban Dede, naye yupo kwenye safu hii. Ah, pokea wangu waraka, kipenzi wa imani, Aziza mama.
Fatuma, nasafiri mama, baki salama. Oh, Fatuma.
Super Motisha. Lakini ala za upepo wakiondoka hawa watu, nakamilisha safu ya ala ya upepo kwa mtu mmoja, Rashidi Pembe. Si mchezo, si mchezo. Rashidi Pembe, nilidhani na wewe ungejaribu kidogo, lakini sije ukaua watu. Haya, tunakuja sasa kwenye safu za matarumbeta.
Asante sana.
Hamisi Milambo, si mchezo. Kishazunguka huyu mpaka kachoka huyu. Sasa hivi karudi tena nyumbani. Usitumie pesa kama fimbo, ndo intro hiyo. Mwingine nani hapa? Ngoja niangalie. Baraka Rajabu. Ah, huyu ananikumbusha mambo ya Tromblo MK Group. Baraka Rajabu. Nani mwingine? Hebu niangalie kidogo. Ngoja nione. Nani? Nani sijamtaja? Nani sijamtaja? Sawa. Mwingine kutoka Njenje ni Cool Boy Juma Omar. Tafadhali. Huyu yuko na kundi la Kilimanjaro, wana Njenje. Hali kadhalika KP Kiombile Gason. Huyu kashacheza na vikundi vingi kuanzia Morogoro, Mzinga Trupu, kashacheza na Fiso Ngoma, kashacheza na vikundi vingi. Gason sijui yuko wapi. Ndio fundi mitambo wetu hapa leo. Bado yuko kwenye mitambo. Halafu nikiangalia hapa kuna Juma Bes Sangura, mmoja wa wanamuziki. Naweza kusema hapa labda yeye tu na Muhidini ndo anakaribiana hapa, lakini huyu ni mtu mzima kuliko watu wote. Huyu kashacheza na Juma Kilaza na Cuban Marimba na wale TK Lumpopo. Juma Bes Sangura na Salum Abdalla hali kadhalika. Ngoja nimalize. Huyo dada yangu utamaliza wa mwisho. Nataka kujua nani bado hapa. Ah, mwenyewe Kissinger Waziri Ali. Sijamuona mmoja wa ratibu hapa. Yuko busy, yuko busy. Ah, huyu hapa anakuja. Njoo bwana, sije kutoka kwenye kiu asubuhi. Wale wapenzi wa Njenje wanamjua huyu.
Yeah.
Kaanza zamani sana na Revolution, the Barlocks huko Kilimanjaro. Njenje wakawa wanamleta na vaa jeans zake, anatupigia bwana. Kichuko kwa bwana waziri. Waziri.
Tunashukuru jamaa kwa kutunga mkono, karibuni tena.
Alafu wanamuziki vile vile alokuwa mzungu kuliko wote wakati wa vijana jazz. Alianza na Mambo Bado Orchestra. John Kitime. Ilikuwa wapi? Ilikuwa jambo dogo tu mama, na mimi na wewe kutoelewana. Bomoa bomoa mama, tutajenga kesho.
Bomoa, bomoa mama, tutajenga kesho ima.
Huyo ndo John Kitime huyo. Tumpigie makofi. Alafu wanasema hakuna msiba usiokuwa na waombolezaji. Kila nyuma ya wanaume wote yuko mwanamke. Naweza ukasema ndo mama yetu mkubwa kuliko wote, Bi Shakila Saidi. Nishamtambulisha, lakini uje tu uwapungie mkono. Atakuja Shakila baada ya muda na wimbo wake unaitwa Macho Yanacheka Moyo Unalia. Mkazi wa Tanga huyu, kaanza na Black Star, ilipovurugika ikawa Lucky Star, akarudi JWTZ, mpaka leo yupo.
Walikuwa na Issa Matona, maskini marehemu, Mungu wa mrehemu. Macho yanacheka, macho yanalia. Moyo unacheka, macho yanalia.
Mzigo
Nani yuko tayari kubeba mzigo?
natafuta mbebaji mzigo wangu, awezaye ni nani mzigo?
Nipo, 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 nipo. Nipo dada yangu, nipo, nitabeba mzigo. Ni uone kwanza, lakini unalipa. Mimi. Ah, jamani
Mzigo
Dada basi. Kwa yeyote anayejisikia.
kama yupo mbebaji mzigo huo,
Dada, mbona unasahau? Mbona unasahau dada? Nisisema ndo mimi. Mimi ndo mbebaji.
ajimwage uwanjani mzigo.
Ndo mie.
Shukran.
Baada ya disco tutarejea na nyimbo ya Nuta Jazz au Juwata wakati ule mwaka 77 inaitwa Nidhamu ya Kazi. Hali kadhalika tutakuwa na nyimbo ya Tanka Talimasi, utunzi wake Kasolo Kianga, masafa marefu. Bishakila atakuja. Tutarejea miaka ya 60 na wimbo wa Kodi ya Nyumba wa Western Jazz Band. Tutakuwa vile vile na wimbo wa Atomic Jazz kutoka Tanga unaitwa Afidha Wangu. Tulikuwa na mpango wa kuwaleta Ziggy Saidi na Roger Isaacs na Steven Hiza, kumradhi, lakini kutokana na mipango ambayo ndo kwanza tunaanza, risala itayazungumza hayo muda ukifika, hatukujaliwa. Lakini kwa sasa nawaleta ma DJ wa zamani, John Peter Pantalakis na DJ Saidu. Wale vijana wa zamani walikuwa hawachomoi. Kama uendi Mbowe utaenda YMCA, kama uendi YMCA utaenda Msasani Beach, kama uendi Msasani utaenda Silver Sands, kama uendi Silver Sands utaenda Gogo Disco Africana. Hamna ujanja, ma DJ ndo hao hao walio.